Shukrani sana. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeamka salama, tuko vizuri, tumecheza mechi juzi, tumemaliza, tumejaribu kufanya baadhi ya masahisho na tunaendelea kuyafanya kazi leo tena pia, kwa sababu tayari tujiandaa kwa mchezo wa kesho, lakini kikubwa ni kwamba maandalizi kwa ujumla yanakwenda vizuri.
Maswali?
Mwalimu, ubora wa Tabora umeuona, lakini madhaifu ya Tabora pia yameonekana. Unaweza vipi kubadilisha ubora kwa madhaifu na madhaifu yao yazidi kuwa madhaifu zaidi kuelekea mchezo wa kesho?
Ya, kama ulivyosema, lakini kikubwa kama unafahamu kwamba hivi sasa mfumo unategemeana kutokana na mchezo ambao unaofuata. Ukimaliza mechi iliyopita tumemaliza, tunajipanga na mechi ya Tabora United. Tunajua nakutana na timu ambayo ni nzuri, iko juu, haina pressure kwamba kwenye kama sisi wengine ambao tuko chini. Kwa hiyo najua tunafahamu kwamba tunakutana na timu ya aina gani. Kikubwa ni kwamba sisi tuko nyumbani. Mechi ya juzi tumeipoteza, nasema tumeipoteza kwa sababu hatukupata matokeo mazuri, tumepata sare, hatukupata alama tatu kama tulivyojipanga. Lakini mechi kusema ukweli, kwa ujumla tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaingia do or die, kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu. Hakuna maongezi mengi zaidi ya hilo.
Swali jingine?
Mwalimu, kujipanga huwa inatoka kwenye uwanja wa mazoezi, lakini plani ama mbinu ambazo mnakuwa nazo kwa sasa, wachezaji wako kulingana na kile ambacho unawaelekeza, unafurahishwa na kile ambacho wanakitoa kiwanjani? Kwa sababu matokeo ya mechi za ligi kuu ukiacha FA kidogo kama hajawa vizuri kwa siku za hivi karibuni.
Kwanza niseme kwamba ligi imekuwa ngumu, especially kwa timu ambazo bado ziko chini. Kila mmoja anapambana kuhakikisha kwamba atoka chini kwenda juu. Nadhani plani ambayo tumeingia nayo mechi iliyopita, nadhani kesho tutaingia tofauti kutegemea na wachezaji ambao aina gani tunao. Fatigue imekuwa kubwa kutokana, nadhani mwenyewe umeona tumecheza juzi, baada ya siku mbili tena tunaingia tena kesho. Na ratiba iko hivyo mpaka tarehe 8 tunacheza hivyo. Kila baada ya siku mbili tunacheza mechi. Kwa hiyo tutaingia na plani nyingine tofauti ambayo tuliingia nayo mechi iliyopita. Kwa hiyo nadhani tunategemea plani ambayo tutaingia nayo kesho tunategemea kupata matokeo mazuri.
Swali jingine?
Kocha, umejiandaa vipi kutumia uwanja nyumbani kama home advantage ili kupata matokeo katika mchezo wako wa kesho?
Ya, swala zuri, nadhani siku zote tunasema mcheza kwao hutunzwa, na sisi nadhani kama nilivyosema mechi iliyopita, kusema ukweli, watu kuwafaisha sana wapenzi wetu kwa sababu tulipata sare, kitu ambacho hakikuwa matarajio yetu, kwa sababu tulikuwa tumejipanga kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu. Bahati mbaya tukaambulia alama moja. Kwa hiyo nadhani kesho tena tunaingia, ambapo katika michezo yetu ile ambayo tulisema michezo mitano ya nyumbani, kesho tunaingia tena mchezo wa pili ambao ni nyumbani. Kwa hiyo kama mchezo wa pili nyumbani, hakuna namna, lazima wapenzi wetu, wa supporters wetu tuhakikishe kwamba tunapa furaha, na furaha ni kupata matokeo mazuri kwa kesho, hakuna kingine.
Swali la mwisho?
Kocha, umeongelea swala la fatigue, tunataka tujue labda kesho kuna aina wachezaji watakosekana katika mchezo huu.
Ya, ndio maana nimesema tunaingia na plani nyingine, kwa sababu nadhani fatiki ndani ya siku mbili unacheza mechi sio rahisi, lakini lazima tutatokea majeruhi, tutatokea pengine mchezaji mwingine kutojisikia vizuri. Kwa hiyo nadhani kuna baadhi ya sehemu tutafanya changes. Kwa hiyo hakuna namna, lakini naamini hata kao walikuwa wamefanya changes au watakuwa wameingia pia, tunategemea watatupa kitu kizuri.
Shukuru Mungu kwa kutufikisha nyakati kama hizi tukiwa na afya njema. Lakini sisi pia kama wachezaji tumejiandaa vizuri kutokana na matokeo ya mchezo uliopita. Tumejua tumepoteza, hata kama tumepata sare, lakini kwa upande wetu tumepoteza kwa kiasi kikubwa tunahisi. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kabisa katika mchezo huu wa kesho kupata matokeo mazuri ambayo yatatusogeza kutoka pale ambapo tulipo kwenda juu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji kiuhalisia tumejiandaa vizuri kutokana na maelekezo ambayo tunapata kutoka kwa viongozi wetu pamoja na benchi.
Swali kwa Abdul Kasim.
Ninyi kama wachezaji, mara baada ya kupata suluhu mchezo ulioisha, pengine mnazungumza nini ninyi kwa ninyi kuhakikisha kwamba mnaweza kupata ushindi katika mechi ijayo dhidi ya Wanamboka Tabora United?
Sisi kwanza kama wachezaji pamoja na timu kwa ujumla tulijilaumu kutokupata matokeo mazuri katika mchezo ambao umepita. Kwa hiyo kuanzia viongozi, walimu pamoja na sisi wote tulijilaumu kutokana na mchezo kuupoteza, lakini tumejiandaa vizuri kwenye mchezo huu ambao unafuata kesho kupata matokeo mazuri kutokana na matokeo ambayo tumepata nyuma, kwa sababu yalikuwa sio dhamira wala sio malengo yetu kupata sare kwenye mchezo uliopita. Kwa hiyo nguvu nyingi tunaelekeza kwenye mchezo ambao unafuata, kwa sababu ule ushapita tena hauna Haina jinsi, ndio matokeo yashakuwa hayo, hatuwezi tena kuyabadilisha. Kwa hiyo sasa hivi tuna focus katika mchezo ambao tutacheza kesho kupata matokeo mazuri zaidi.
Swali jingine kwa Abel Kasim, swali la mwisho,
Aba, nikikuuliza kwa mbinu ambazo Mwalimu Minziro amekuwa akiwapatia mara kadhaa kuelekea kwenye mchezo wa kesho, tuseme mnahitaji kufanya zaidi ya pale ambapo mlikuwa mkifanya mwanzo. Nyinyi kama wachezaji, hili ni muhimu kwenu kiasi gani?
Inapotokea tunakosa matokeo mazuri kwenye mchezo, maana yake wachezaji ndio hatujakamilisha zile mbinu ambazo tumeambiwa kwa kiasi kikubwa na mwalimu, kwa sababu mbinu zote zinakuwa ni kupata ushindi. Kwa hiyo inapotokea hatujapata ushindi, maana yake hatujatimiza zile mbinu kwa 100%. Kwa hiyo sasa hivi tunachokifanya ni kuzingatia na kujua tunafanyaje ili kuzingatia ili tupate kutimiza zile mbinu ambazo tunaelekeza na mwalimu ili tuweze kupata ushindi katika mchezo. Yeah.
zungumza na mashabiki sasa.
La kwanza ni washukuru mashabiki wa Mwanza, wamekuwa upande wetu kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya timu yao, lakini pia tuwaombe wasichoke hata kama tunapata matokeo mengine ambayo hayaridhishi kwenye upande wetu, lakini pia hata sisi wachezaji tunajisikia vibaya, lakini niwaombe waje uwanjani watusapoti kwa sababu wao pia wana mchango wao katika mafanikio yetu, katika ushindi wetu. Kwa hiyo niwaombe wana Mwanza waje kwa wingi kesho ili watusapoti tuweze kufanya vizuri katika mchezo.